Ladies and gentlemen, you know what it is. Hapa ni Alobo Vibes TV, Kilimanjaro TV pamoja na MPTV, au sio bwana? Make sure umesubscribe TV zako pendwa ili kupata update zaidi. Tunasema update za kishua, update za mastaa. Huku ndo unapata zile habari no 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 no. Na kwenye exclusive interview bwana, siku ya leo tunaye P Boy, ila upande wa kushoto kuna PC Flood ya kishua sana, au sio bwana? P, mambo vipi?
Amani bro.
Sana.
Mzuka.
Harakati nini?
Zinaenda, Mungu Yeah.
Ziko poa. P kama P, au sio? Kushoto amesimama Peace hapo. Hii imekaaje labda?
Aona mtu wangu video vixen huyo.
Okay.
Yeah.
Dada mambo?
Poa.
Uko poa?
Kama kawa.
Mishe ziko poa lakini.
Fresh sana.
Harakati nini?
Poa.
Yes, labda kwa majina ukuitaga nani vile?
Ratias.
Nani?
Ratias.
Shaz. Ratias.
Yeah.
Okay. Asante sana. Vipi, kipi kina happen hapa kati yenu nini? Kwa nini mpo wawili?
It's for location, bro.
Okay.
Yeah.
Kuna movie mnaifanya au sio?
Yeah, tuna ngoma tunaachia.
Okay.
Hivyo.
Yes. Kabla ya P kuwa kama P Boy, sawa, hapo before ulikuwa ni nani?
P kabla hajawa P before. Ah, mimi nilikuwa naitwa Iman, ndo jina langu tu, yeah.
Okay.
Yeah.
Labda ni mishe gani ambazo ulikuwa unazifanya kabla ya kuanza kufanya muziki?
Mimi nilikuwa namwagia maji kwenye mchicha, kabechi, afu nilikuwa nauza mitumba zamani sana.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa muuza mitumba.
Ndio.
Na hapo before labda kuna day yeyote au ilitokea ile moment ukawa unaichukia sauti yako nini kabla ya kuanza kuimba?
Ya, kuna muda mtu anaweza akasikiliza akiwa anasema hapa bado sijakaa. Kuna kipindi nilichukia sauti kabisa, ikabidi nipambane na zoezi sana, ndo mpaka muda unasikia anakuwa nikiimba na Alobo na anakuwa anapenda ngoma.
Yes. Okay.
Na maana nilipambana na zoezi. Yeah.
Lakini kuna wale wana ambao wamemiss ile miondoko ya ndombolo. I mean kuwa P una miondoko yako ya slow slow, unaimba sana ngoma za kimapenzi. Lini watu wategemee ngoma za kuchezeka?
Ngoma za kuchezeka zipo, sema soon tu hapa watazipata.
Yes.
Ila ni mchanganyiko, nimechanganya ngoma za kuchezeka, rumba, yeah, mambo kama hayo.
Okay. Director Atolo alipendekeza sana kuwa kwenye albamu yako, sawa, ngoma zote ambazo umezifanya mle video afanye yeye. Leo tumekukuta na Spy, kipi kina happen?
Spy, Tolo, Sebastian wote ni watu wangu. Ila round hapa ni ya Spy kwa sababu location ya Dogo Fighter na alijisikia kumchukua Spy afanye naye kazi.
Okay.
Ila Spy ni mtu wetu sisi wote.
Yes.
Yeah.
Tunarudi nyuma kidogo, sawa, au tuseme siku, tuseme in back days, ilikuwa ni 14 February, siku ya wapendanao duniani, Valentine, sawa. Usiku wa Valentine pale Kataba ulionekana na Rizlove, na kwenye exclusive interview nyingi sana unakataa kuwa wewe na Rizlove hakuna kitu ambacho kinaendelea hapa kati. Ilikuwaje kuwaje? Na tunaelewa ule ni usiku wa wapendanao, kwa nini uliibuka pale na Rizlove?
Kwanza moja pale leo Rizlove alikuwa na mwaliko pale Katari. Ila kilichomfanya mpaka sogelee meza yetu sisi alijihisi upoche kwa maana alikuwa hana mtu.
Yes.
Haitoshi nilikuwa niko pale, Fighter yuko pale, Save ya Shobi kama binamu zake, ndio maana alijisogeza tukae pamoja. Lakini vibe ya wine ikishapanda lazima uone kama vile ulivyoona kwenye interview.
Yes. Penzi limenoga sana sasa hivi kati yako na shemeji yetu, maana kuna post post nini naziona sana kuanzia jana mzee, kipi kinaendelea?
Amna, yule ndo wife, mimi na haki ya kumposti tu.
Okay.
So kwamba nilimposti jana eti ndo nimejisikia kumtangaza, lakini posti za
Ila sio kawaida yako kumposti mara kwa mara.
huwa sipendi.
Upendi. Labda nini sababu ya kumposti jana?
Huwa sipendi, yule ni mke wangu tu, najisikiaga mimi nikimwona nimeridhika. So mpaka niweke public kwenye mitandao, lakini vingi viliongeleka, ndio maana niliona niposti zile picha za siku ile tarehe 14.
Yes.
Yeah.
Kuna zile kauli ambazo zinaenea sana mtaani, kuna wana ambao wanadisi kuwa P nje na kazi ya uimbaji, sawa, ni mtu ambaye ana bifu na mdogo wake Fighter, iko poa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Usiku wa Valentine uliinuka mezani pale ulipokuwa na kwenda kumpa support dogo, labda ulijisikiaje?
Amna, ngoma ilikuwa fresh na vibe ilipanda, kwa hiyo nilishindwa kujizuia, ikabidi nifanye kitu kama kile. Yeah.
Ulikuwa umechangia meza na Rizlove, lakini aliinuka Rizlove wa kwanza kwenda kumuishi dogo pale stejini na kucheza naye, alafu ukawa umefuatia wewe. Hakuna wivu wowote ambao uli happen pale kati nini baada ya wewe ndio ulikuwa na Riz? Why Riz ainuke akamsurprise dogo pale stejini?
Sasa ile Rizi kwa kauli nyingine akasema ni mke wetu kwa sababu ni binamu.
Okay.
Yaani usishangae ukamkuta hata na Wafomole, au usishangae ukamkuta na Shobi.
Yes.
Ila mimi niseme nilitangulia kuonekana kama mme kwa sababu matukio yalianzia kwangu. Lakini Rizlove ni bina tena naongea kweli kabisa.
Yes.
Na nimekanusha tu kwenye mahusiano na Rizlove. Ni binamu tu ya.
Okay. Ni binamu tu.
Ndio.
Huba sasa hivi haeleweki kama yupo True Music au vipi. Ushawahi kujuta labda kutokuwa na Huba kwenye kazi zako? I mean kuwa Huba kuondoka Team Striker, ushawahi kujuta?
Naweza nikasema nilijutia kipindi kile bado ametoka.
Okay.
Lakini hivi ni shwari tu kwa sababu ni vingi ambavyo nishaviandaa. Baada ya kutoka tu niliandaa vitu vingi na plani zinazidi kusomeka.
Yes.
Ila nimejutia sana na kusikitika kusikia Uba asimame kwenye lebo yote ile na afanye kazi.
Okay.
Kama mwanangu ambaye nilimuibua. Yaani kitu ambacho kinanichosha akili, lakini imeshabidi.
Yes.
Sina ufundi, sijui nifanye vipi.
Au sio? Labda tukiachana hizo issue zote, sawa, tunaelewa P ni mwimbaji, okay, na tunaelewa kuwa kila mwimbaji ana kitu chake ambacho anajivunia na naamini kuwa hichi hapa fulani hana. Labda kwa upande wako P, ni kipi ambacho unajivunia kwa wasanii wengine ambacho unaona wasanii fulani hawana kitu kama hichi ambacho mimi ninacho?
Kwenye kazi ya muziki
Yes, kwenye kazi ya muziki.
mimi ni mtundu wa melody.
Wewe ni mtundo melody. Leo location na Fighter, sawa. Labda ni tofauti upi ambao pia ameingia nao siku ya leo?
Hamna utofauti sana kwa sababu dogo mwenyewe sema amenizoea na ananijua, ila sema mapigo yangu ndo niseme atamchosha sana kwa sababu mwenyewe aishalalamika.
Okay. Umemfunika sana mdogo wetu.
Kawaida tu, sio sana.
Okay. Ametajwa Kajala na Hamo kwenye verse yako. Nini chanzo?
Hamna, mimi Harmonize ni mtu ambaye anamfuatilia, niseme na ile kapo nilipenda sana.
Okay.
Ndio maana nijisikia kuimba Kajala na Hamo kwenye verse yangu.
Kuanzia 2021 mpaka 2023 video vixen moja ambayo ushawahi kufanya naye kazi na ukasema huyu hapa amefanyia haki video yangu.
Kuanzia 20
21 mpaka 23. Yes.
21 mpaka hivi.
Yeah.
Video vixen ambaye nilifanya naye kazi nikasema ameridhisha kazi yangu.
Yes. Ameitendea haki video yako.
Wote wanafanya vizuri.
Mmoja tu. Tunaelewa kuwa hata kama ukiwa na wake 20 kuna mke mmoja ambaye unampendelea sana.
Mimi sijaona video ajabu sana kwa video ambazo sifanya video vixen hapo, ila sema Salaki yako ni video ambayo nilipenda alivyo perform tujo.
Okay. Aliperform vizuri, vizuri sana zaidi ya wengine.
Nilipenda sio zaidi ya wengine, lakini nilipenda tu.
Okay. Vipuli nini ambapo sio kawaida. Leo first time nakuona na vipuli masikioni, sawa. Lini tutegemee P kutoboa pua?
Mimi siwezi nikatoboa hapo.
Why?
Sijafikiria hilo swala, labda ije kuwa baadaye, lakini sidhani.
Yes. Wewe na Fighter umedai kuwa ninyi ni familia moja. Nataka kumaanisha kuwa hata kwenye issue ya budget ya video nini vitu kama hivyo navielewa, sio?
Amna kuhusu issue ya budget za video. Yaani mimi niseme hapa alinigate hela za kununua mavazi, mengine yote alidili Fighter na Spy pamoja na management yake.
Okay.
Na
Kwenye hili goma ambalo umeshirikishwa na Fighter, kipi ambacho unajivunia kwenye verse yako?
mimi nimechange sana utundu wa melody. Nikwambia tu mimi ni mtunzi wa melody, hata dogo alikuwa afikiri kama nitafanya verse kama ile.
Yes.
Kwa sababu nisema alinizoea kwa namna nyingine, lakini niliona nimpashe, nimgeuze, nimpeleke huko.
Yes. Umedai kuwa management au tuseme kwa upande wa mavazi, sawa, ndio kitu ambacho naielewa bei yake ilikaaje, labda juu mpaka chini umevalia shilingi ngapi?
Alobo. Sasa mimi ni tegi nyingi ambazo nilishoot ingawa nimebadili.
Anahitaji ya mavazi ambayo umevalia hapa hapa kwenye exclusive.
Hapa hapa.
Yes.
Yaani kuanzia kiatu mpaka kofia.
Yes, mpaka kofia nini, ususi, vipuli hivyo, saa nini, vitu vya Kinyamwezi sana naviona leo.
Mimi nahisi hata laki hivi na 30,000 inawezekana ikafika.
Inawezekana ikafika. Asante sana kwa muda.
Ndio, asante.
Na labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na watazamaji wa Kilimanjaro TV pamoja na MPTV? Una lipi la kuambia watazamaji wa TV hizi pendwa kabisa?
Mimi niseme kwanza nawapenda sana na wazidi kufuatilia mic yote ambayo wanaona mbele ya uso wangu hapa.
Okay. Yes.
Wazidi kufuatilia channel zao, wa subscribe na pia wafuatilie kazi zetu.
Okay.
Haitoshi kuna moto unakuja hapa ndo tunakuja kuwasha, ila kuni zishakauka.
Yeah.
Asubiri Fighter apige kibiriti basi.
Na kwa kumaliza kabisa, ili urudi location, wana director ndio hivyo anawasha moto wa kutosha, sawa? Kwenye ngoma yako ya mwaka wangu, sawa? Uliwadhibitishia watu kuwa huu mwaka bwana ni wa P. Labda mwaka huu ni utofauti upi ambao umekuja nao kwenye game nini na kuhakikisha kuwa mwaka ni wa kwako kweli?
Mimi majabali hapo mengi bro.
Okay.
Sema sija release album lakini watayasikia, ndio maana nimekutana nimejigamba kabla. Yaani huu ni wangu kabisa, hakuna vya kupindisha kushoto kulia. Kwa wasubiri release album basi wasikie moto.
Okay.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, Kilimanjaro TV pamoja na MPTV. Ni mwana mboka _255 kwenye mic, The Drama Boy. Niwatakie tu siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.